Rais Dr. John Pombe Magufuli ni msomi mwenye shahada ya uzamivu yani PhD ya kemia aliyoipata Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kati ya mwaka 2000 mpaka 2009. Kati ya miaka 1999 mpaka 1994 alisomea shahada ya uzamili yani masters katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na baadaye Chuo Kikuu cha Salford nchini Uingereza, na miaka 1985 mpaka 1988 alisoma shahada ya kwanza yani degree ya elimu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam akichukua masomo ya kemia na hisabati. Kabla ya hapo, Rais Magufuli alisoma diploma katika Chuo Kikuu cha Mkwawa akichukua masomo ya kemia na hisabati. Hiyo ilikuwa ni miaka 1981 mpaka 82. Kwa yoyote aliyesoma elimu ya juu anafahamu ni lugha gani inayotumika huko. Kwa faida yako ambaye hukupata bahati hiyo, basi fahamu kuwa ni lugha ya Kiingereza ndiyo inayotumika. Dhumuni la kukuletea habari hii ni kutaka kukuhabarisha tu kuwa Rais Magufuli ni mpenzi na anayeenzi lugha ya taifa ya Kiswahili kama walivyo wenzake wa Urusi, Ujerumani, Ufaransa na Korea Kaskazini, na wataja tu kwa uchache. Kuna wakosoaji wengi wanaotaka Rais Magufuli kutumia lugha ya Kiingereza na kukiacha Kiswahili. Hili ni jambo la kushangaza sana kama sio kustaajabisha. Kwa wafuatiliaji wa mambo wanamfahamu vyema Rais Vladimir Putin wa Urusi. Rais huyu anazungumza vizuri Kijerumani, Kisweden, Kifaransa, lakini siku zote katika mikutano ya ndani ya nchi yake, nje ya nchi, ikiwemo ile ya Umoja wa Mataifa, anazungumza Kirusi. Wahenga walinena, mkataa kwao ni mtumwa. Rais Magufuli amekataa kuwa mtumwa kama Rais Vladimir Putin na wengine niliowataja hapo juu walivyokataa utumwa.
Ni lazima tuwasaidie vijana. Swala la Kiswahili ni muhimu kweli, na ndiyo maana mimi niliamua niwe nazungumza tu Kiswahili. Nasema huyu Kiingereza hajui. Sasa niliandikaje hizo thesis? Zingepitaje? Ya masters nilifanya ya thermal decomposition kinetics of the lanthanides oxalato halides chini ya Professor Mlokozi. Sasa kama ni nchi jui, sijatembelea nchi gani? Nimetembelea zote, China mpaka Sapporo kule the northern part of China, nimeenda kule kwenye conference ya mabarabara ya winter, Japan, Vancouver kule Canada, mpaka nikawa co-chair wa mawaziri wote wa ardhi duniani. Chair alikuwa ni kutoka Spain. Sasa nilikuwa naendeshaje huko mkutano? Denmark kule kwenye Norwegian Public Road of Administration, sijui wapi nizungumze. Ujerumani walitaka nizungumze Dankeschön, auf Wiedersehen. Sasa wapi? Ufaransa. Napafahamu kila mahali, lakini Utanzania kwanza. Lugha ya Kiswahili ni ya 10 kwa kuzungumzwa duniani na inaongoza katika Afrika, na ndio maana mnaona nchi sasa zimeanza kuitikia. South Africa wanasema Rwanda, namshukuru sana Rais Kagame rafiki yangu. Lakini sisi wa hapa Tanzania ambapo ndio original ya Kiswahili tunadharau Kiswahili. Wajerumani wanazungumza Kijerumani, Warusi wanazungumza Kirusi, ile ndiyo identity yao. Sisi anakuja hapa mtu saa nyingine hata Uingereza hajafika, you know, unajua. Kiswahili kina history kubwa katika nchi, na ndiyo maana baba wa taifa aiweka nchi hii akaunganisha makabila zaidi ya 121 kwa lugha hii ya Kiswahili.
Do you think Tanzania will make a good way regarding development in the coming years? So what are the main problems?
That is obvious because after all, we used to depend on development donors.
As far as infrastructure is concerned. Now we are constructing some of the roads by using our own budget. So that is something which is very special. And I think that according to the Tanzania situations, we have the Tanzania model of constructions, and we do it by design and construct methods. And I think that among the African countries, Tanzania is number one for organizing their own resources as far as construction of roads is concerned.
Okay.
Mtazamaji wa Maelezo TV, hapa nakuletea kipande kidogo tu cha Rais wa Urusi Vladimir Putin akionyesha stadi zake katika kukitumia kilugha chake cha Kirusi kutafsiri Kijerumani.
We had a meeting about mass media and the war on information, and I participated in a panel discussion. Herr Präsident, da bin ich aber gründlich missverstanden worden. Ich habe schon gesagt, dass wir fest...
Меня неправильно поняли, говорит наш гость. Да-да, пожалуйста, пожалуйста. Продолжайте, пожалуйста. Bitte schön. Sprechen Sie bitte weiter.
Ich habe mich gewundert, dass die russischen Vertreter davon gesprochen haben, dass es keine nationalen Werte gibt.
Я очень был удивлен, что представитель России говорит о том, что у нас нет национальных ценностей.
Und ich habe aus meiner Sicht gesagt, wenn ich als Ausländer auf Russland blicke, dann stelle ich sehr wohl fest, was für Russland spricht.
И если я как иностранец смотрю на Россию, то для меня абсолютно
Mimi ni msimulizi wako Fredi Mwanjala wa Maelezo TV.